Nimegundua ni sawa na jipu, halifichiki, mwishoni hutumbuka. Nimegundua ni sawa na jipu, halifichiki, mwishoni hutumbuka. Maumivu ya moyo, moyo, moyo wangu ni kisasi cha kizazi hiki. Maumivu ya moyo, moyo, moyo wangu ni kisasi cha kizazi hiki Bwana.
Ndio mimi hapa.
Wewe ndio John. Na kutuma ujumbe kwa rafiki yako Dizo. Sawa? Aachane na binti yangu. Aachane na Ufikishe ujumbe, mwambie mzee wa fulani, mzee wa binti unayemchumbia, aachane na binti yake.
binti yako.
Sio unaelewa vizuri? Sio level yake. Sio level yake. Nategemea binti yangu au aolewe na kijana mwenye pesa. Ujumbe nilio ufikishe, unasikia? Ufikishe.
Halo Shema. Safi, kwema? Eh, niko mbali kidogo. Ehe. Anataka kuondoka? Kijijini? Aya, nakuja sasa hivi, nakuja. Nakuja.
Haya. Jamani, mapenzi haya. Mapenzi haya.
Dizo.
Sasa mtu unataka kuondoka wewe.
Dizo. Vipi?
Poa.
Wewe siwasemea wewe. Eh?
Eh, bwana wewe.
Mimi nikishavaa hivi, hii ya. Unajua style yangu nyumbani.
Ah, ndugu yangu wewe.
Mimi naisha kwambia mimi leo naondoka zangu leo, mimi leo naondoka.
Eh, bwana acha kuzingua rafiki yangu. Acha kuzingua rafiki yangu. Hivi unakuaje rafiki yangu wewe? Yaani wewe hivi unaondoka kabisa unamwacha yule mtoto Siti yule. Yaani anaishi kwenye mjengo wa vile wewe. Yaani rafiki yangu acha kupoteza bahati hizo.
Kupoteza bahati? Anachokifanya mimi nakwambia ni watoto wa mjini. Anachokifanya wewe mwenyewe unakiona. Nilikwambia kumbe jamaa siku zote hizi kumbe ni mtu wake wa muda mrefu.
Yule jamaa Yule mshikaji pale.
Acha niondoke zangu.
Nimemkuta hapa anachungulia chungulia.
Yule kipindi kile.
Ah, sasa sikiliza rafiki yangu, yule hata kama alikuwa ni wake kipindi hicho, sasa hivi yule mtoto sasa hivi yule anakuangalia wewe ujue. Sawa? Yule mtoto sasa hivi anakuangalia wewe. Alafu sikiliza, yule mtoto ana hela. Wewe unakuwa rafiki yangu. Mtoto ana hela yule, wewe unamfikiria yule boya yule mfupi mfupi huyo.
Mimi natoa viatu vyangu hivi hapa.
Eh, msiondoke rafiki yangu, mimi nakwambia hivyo.
Naondoka. Kama utanichukulia na begi yako uliyonunulia wewe, niambie tu mimi niache, nichukue kifuko hapa.
Eh, maisha haya. Maisha ya rafiki yangu.
Siwezi.
Yaani bahati ndio unapoteza nayo hivi hivi, unapishana na gari ya mshahara yani.
Mimi siwezi sasa, mimi ndo nakwambia mimi siwezi. Kwani mimi siwezi kukiaje? Wewe unajua mapenzi yanaua wewe. Wewe unajua mapenzi yanaua wewe.
Unazingua wewe, mimi nakwambia bwana, wewe unazingua bwana wewe. Ah, afadhali shemu ulivyofika bwana. Hebu wewe unazingua kabisa mimi nakwambia.
Nazingua kiaje?
Shemeji, ongea naye huyu mtu huyu. Yaani mimi hapa nishambembeleza siondoke asiondoke. Sema sasa yeye sijajua anawaza kitu gani yani mpaka sasa hivi.
Unajua kama hii nyumba ni ya watu hawa wawili peke yake.
Mimi najua hilo mimi najua hilo.
Sasa huyu anakuaje anafika bila ratiba, bila ratiba. Siku ile anakuja bila ratiba, hivi anakuja bila ratiba.
Sio bila ratiba.
Nimehesabu na safari ya pili.
Eh bwana, acha hizo.
Dizo. Oho.
Wewe sikiliza, wewe msikilize shemeji vizuri bwana, ongea naye vizuri, lakini unachotaka ukifanya hivyo, maamuzi yako hayo sio. Wewe kinachokupeleka kijijini nini kule bwana wewe? Eh?
Mimi nimeshakwambia Dizo.
Sawa, mimi najulisha niambie, lakini wewe zungumza naye bwana shemeji, zungumza naye huyu mtu.
Na babake au ni mkali Dizo. Mimi sitaki Dizo, nakwambia kweli.
Kijijini. Ah, wewe kijijini kule unafanya nini?
Oya wewe, mfuate Dizo, mfuate Dizo.
Ah.
Nakwambia mfuate Dizo.
Ah, emwe.
Nisamehe.
Emwe. Zungumza na shemeji.
Mfuate Dizo, nakwambia kweli, mfuate Dizo.
Nisamehe.
Awe machozi yeye, mimi nakwambia utalipia. Wewe anapokulilia hivyo machozi utalipia.
Analia wapi huyu mkuu? Analia wapi?
Wewe nakwambia wewe.
Hebu nisikilize.
Wewe zungumza naye bwana.
Hebu naomba nisikilize. Msamaha. Yesu alifanya msalabani.
Nisamehe, nisamehe.
Ale, sikuwezi mimi.
Nisamehe, nisamehe, nisamehe.
Mimi sikuwezi nishakwambia. Sikuwezi jamani.
Baba nisamehe. Nisamehe. Nisamehe.
Unajua kama
Nisamehe.
maisha yangu mimi na wewe yaani haiwezekani. Haiwezekani.
Mimi nakupenda, hebu nisamehe.
Kwetu hukujui. Tatizo kwetu hukujui mama, kwetu mimi hukujui.
Mimi sina maisha, hebu nakupenda.
Niache na mwili wangu na nafsi yangu mimi mwenyewe, niache nihangaike mama.
Hapana, hebu mimi nakupenda, hebu. Naenda wapi mimi? Nakupenda wewe.
Unajua kama mjini sijajaa wewe.
Hebu naomba nisamehe.
Nimegundua ni sawa na jipu, alifichiki mwishoni hutumbuka. Nimegundua ni sawa na jipu, alifichiki mwishoni hutumbuka. Maumivu ya moyo, moyo, moyo wangu ni kisasi cha kizazi hiki. Maumivu ya moyo, moyo, moyo wangu ni kisasi cha kizazi hiki Bwana.
Dizo. Dizo.
Oya.
Ah, kumbe hili jiko mwanangu limelalisha moto.
Moto hamna?
Umo.
Si uangalie mkaa huko.
Yaani simwagi tena haya majivu.
Emwe.
No.
Kimeumana huku leo. Hello, Shem.
Vipi?
Safi, umeamkaje?
Salama, ni kwema.
Kwema.
Emu yupo?
Em yupo ndio. Ah. Emwe. Kuna simu yako. Njoo basi, siwache kwanza hizo shughuli humo ndani.
Sasa nini mwanangu, wakati tunataka tuoshe.
Sawa, njoo kwanza.
Umeumana, mimi nafikiri nikiagia kuumana. Nataka tuoshe.
Njoo bwana wewe. Unajifanya unalingalinga bwana. Na simu yako.
Nani tena huyo?
Shemeji.
Ongea naye bana, ongea naye.
Ah, shika basi.
Ah.
Msikilize kwanza, amepiga simu asubuhi asubuhi, huenda kuna tatizo.
Ongea naye wewe bana. Unataka kuniingizia wapi sasa hayo mwanangu?
Ah.
Dizo, umeona?
Simu ya wewe.
Halo?
Halo. Safi, ni aje? Niambie.
Sasa Emu. Emwe.
Mimi nakusikia, ongea. Unakata unaongea kwa kujikatakata hivi, unajingatakata nini? Ongea, mimi nakusikia.
Mbona hivyo lakini?
Nikusemee sasa nini sasa? Mimi sijui. Nikusemee nini? Dizo, ongea naye bana.
Mwesi umsikilize huyo mtu jamani.
Ongea naye kwanza. Ni hivi. Nisikilize, utamalizana tu na Dizo. Yaani usio na wasiwasi, utamalizana na Dizo. Kila kitu kitaisha. Ndio, sawa. Utamalizana na Dizo. Bana Dizo, ongea naye.
Kwa nini hivyo lakini? Be.
Shemeji.
Be.
Sasa naomba unisikilize kitu kimoja eh. Hebu naomba uniachie kazi hii, hii kazi niachie mimi. Huyu ndugu yangu huyu tutakaa vizuri, tutayamaliza tu.
Mimi nitaka aje huku leo.
Unatakaje? Ili myamalize. Ah, basi ongea naye umwambie kama anahitaji kuja huku.
Siti. Unajua kama nakupenda sana.
Najua.
Usiumize moyo sana, mimi nakupenda sana. Usiwe na wasiwasi.
Kwa nakuomba uje mume wangu.
Mimi nakuja. Haya, nakuja, usiwe na wasiwasi mpenzi wangu.
Unakuwa mkali, unakuwa mkali.
Unajua nakupenda sana. Ah, mengine yaishi hapo. Unasikia, mimi nakuja basi.
Aya, nakusubiri.
Haya, nakuja.
Aya.
Ah, kuna mambo mengine bana.
Yaani ndugu yangu wewe, yaani unapoteza bahati kweli. Yaani ndugu yangu unakuwa mkali kwa mtoto wa kike hivi.
Dizo.
Haya baba, yameisha, kaendelee na kazi yako.
Wewe unajua mambo alishanifanyia udemu. Sasa mambo yangu kivipi wewe?
Sawa.
Wewe mwenyewe unajua mambo amenifanyia mimi udemu. Wewe mwenyewe unajua. Ah, mambo mengine bana.
Haya, yameisha.
Basi wewe unaniingiza yote ni wewe. Hakuna mwingine, ni wewe.
Wewe, sawa. Sawa. Nisamee mimi basi, yameisha.
Karibu. Karibu.
Umeamkaje?
Salama, karibu tukae.
Ah. Naona upo na mitandao tu hapo.
Ni kwema.
Kwema shemeji yangu, habari zako?
Salama tu.
Unaendeleaje?
Wazima.
Asante sana. Ah, shemeji, mimi nimekuja hapa nina jambo moja tu nataka kulijua kutoka kwako. Jambo lenyewe naomba uniambie. Ndugu yangu wewe mnampenda au una nia kumharibia maisha tu?
Sijakuelewa.
Hujanielewa? M alivyotoka jana nyumbani alikuwa ni mzima wa afya. Amerudi nyumbani amepigwa. Amerudi nyumbani amepigwa, na yote hiyo ni kwa sababu yako wewe.
Kwa sababu yangu mimi?
Ndiyo, kwa sababu yako wewe. Yaani mapenzi yako wewe yanasababisha ndugu yangu anaishi kwa tabu. Eh? Shemeji, wewe usijifanye hujui. Mimi ninachotaka kujua, unampenda Emu au una nia ya kumharibia maisha yake?
Shemeji yangu, mimi najua unajua fika kama mimi nampenda Emu. Unajua hilo. Mimi sasa nashangaa.
Ndugu yangu amepigwa. Na ni wewe. Emu kama umpendi, tafadhali naomba umwache. Unanielewa vizuri? Naomba umwache.
Mimi siwezi kumwacha Emu. Emu ndo maisha yangu.
Nisikilize vizuri shemeji yangu. Kama umeshindwa kuishi na Emu, mwache. Na hapa ninapokuambia hivi, ndugu yangu namrudisha kijijini.
Wapi?
Kijijini. Hapo pamemshinda. Mtakuja kumuua ndugu yangu jamani.
Sijasikia. Wapi?
Kule anarudi.
Wapi?
Kijijini, mji umemshinda, mtakuja kumuua.
Sijakuelewa.
Hata kule tulikotoka wanawake hapo. Na kingine kama ukijui shemeji yangu, sisi tumeaga kijijini. Unalijua hilo?
Huu ujauzito unaupeleka wapi?
Nini?
Huu ujauzito unaupeleka wapi?
Ujauzito nini? Una ujauzito?
Shemeji, nampenda sana Emu. Na mpaka sasa hivi nina ujauzito wake. Kwa mimi siwezi kuruhusu atoke hapa hadi kijijini, sikubali hicho kitu.
Sina hiyo imani. Siamini wewe kama una ujauzito wa Emu. Na yule kibonge wako yule mfupi yule. Mbona wanawake mnakosa huruma jamani?
Shemeji.
Mimi tayari nikufikishia taarifa. Umesikia? Yule ni mtu wako, ni mpenzi wako. Unajifanya unatoka na watu wa mjini hapa, unataka kumharibia ndugu yangu maisha. Na kama ulikuwa na hilo lengo la kuharibu maisha ya ndugu yangu, umefeli. Tumeaga kijijini sisi. Unanielewa vizuri? Kijijini sisi tumeaga. Ikijirudia tena, nikakuona na Emu. Halo?
Shemeji basi.
Alifichiki mwishoni hutumbuka. Nimegundua ni sawa na jipu. Alifichiki mwishoni hutumbuka. Maumivu ya moyo, moyo, moyo wangu ni kisasi cha kizazi hiki. Maumivu ya moyo, moyo, moyo wangu ni kisasi cha kizazi hiki Bwana.